Kaka wa star wa muziki wa Bongo Flava Romy Jons ameandika waraka mrefu sana kwenda kwa kaka yake mdogo wake Diamond Platnumz kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao unatafsiriwa ni kama kwenda kumwamsha ama kumkatisha tamaa Diamond Platnumz kuweza kuwasaidia wasanii wengine ambao walionekana kukwama kwenye game na wengine ambao baada ya kusaidiwa wanaonekana kutokuwa na heshima ya kuweza kumthamini mtu ambaye amemshika mkono kiasi cha kuweza kufika nchi ya ahadi. Romy Jons kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram anaandika barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti. Soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye muziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana, bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafikia kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako, mara na Davido, mara P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa wa moto kwelikweli kipindi hicho kwenye industry ya muziki Afrika. Ushauri wa wazi kwako, hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako na radio na TV? Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda, hata kukukebehi. Romy Jons anaendelea kuandika kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, anasema tukiangalia top charts, wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba za mwanzo zote huenda zingekuwa kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kumponda ama kumkebehi mzazi wako. Lil Wayne bado yupo na akina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe, tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na album moja na Chris Brown sasa hivi kuliko kuwekeza nguvu, muda kwa watu wasio na shukran. Naomba kuwasilisha from your lovely brother, ameandika Romy Jons kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao umepokelewa kwa maoni tofauti tofauti na watu mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao wameupokea pia kwa maoni tofauti ujumbe huo ni star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye amedondoka kwenye comment section kwenye Instagram ya kaka yake Romy Jons na kuandika ujumbe ufuatao: hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Wizkid Ayo, akina Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi na nafsi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasign. Hii industry haina shukran, but usiumie. Hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha, ameandika star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Neno kuntu kutokea WCB Life Baby. By the way, ameandika hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So maoni yamekuwa tofauti sana. Kuna watu ambao wanaonekana kukubaliana na sehemu ya post ambayo Diamond Platnumz ameweza kuichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kutofurahishwa na sehemu ya ujumbe huo. So kuna baadhi ya wadau ambao wamechapisha, naomba nipite na comment moja hapa ambayo kuna mdau alikuwa amechapisha kwenye mtandao wake, anasema kumbe nimechelewa hivi huku, ila na mimi niombe kutoa tu maoni yangu, ipo hivi. Siku zote unapotoa msaada kwa mtu, jaribu kutoa msaada ambao ni endelevu na sio msaada wa masimango. Wasanii waliofanikiwa baada ya kutoka nje ya WCB ni mmoja tu ambaye ni Harmonize. Diamond, misaada unaotoa ni kandamizi mno, misaada yake ni mateso. Mfano, wakati Harmonize yupo WCB alafu unamwambia huniwezi kwa uchawi, huniwezi kwa fedha, huniwezi kwa lolote, unafikiri siku akitoka WCB atakuthamini? Tip Top nani anamchukia mwenzake? Tundaman na Medi Al Spark mbona wanaishi vyema tu hadi leo, japokuwa Tip Top imekufa. Shida sio kuthaminiwa, shida ni misaada unayotoa ni kandamizi mno. So hapa kuna baadhi ya maoni ambayo yanaonekana kuunga mkono sehemu ya hoja ambayo Diamond Platnumz ameitoa, lakini kuna wengine ambao hawakubaliani. So wanasema wengine aanze Ruge Mutahaba, Bob Junior na Clouds kwa ujumla. Tunampenda sana Mondi, lakini hata yeye waliomuinua hawakubaki upande wake. Unachokiona wewe basi ujue kakianzisha yeye mwenyewe. Huniwezi kwa pesa, huniwezi kwa chochote, wala huniwezi kwa uchawi. Kama unabisha lete mkono tushindane. In voice of ko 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 yao yao. Hapa namzungumzia Jeshi Harmonize ambaye aliwahi kutoka hadharani na kuweza kuchapisha hiyo taarifa yake ambayo inaonekana. Fact brother Diamond sema jamaa anajitoa sana tena mno, ila ni ile watu wanajitoa akili tu kusema kwamba mimi naona asikate tamaa, maana hata jiwe walilolikataa waasi lilikuwa jiwe la kweli. Awape msaada wenye uhitaji na utayari na focus kwenye muziki wake mwenyewe kwanza, maana Diamond Platnumz akiachia muziki Tanzania kimataifa, na baada ya miaka 20 ndo itaonekana na atatokea kiumbe mwingine kama yeye hapo. Otherwise bado hapo alipo sana, hakuna wa kumsumbua duniani kutoka Afrika Mashariki, maana hata Bongo Movie ilianza hivyo hivyo, hatimaye leo hii iko wapi na aliyekuwa anashindanishwa yuko wapi? So Bongo hapa Tanzania, hata watu wakatae au wasikatae, hakuna msanii ambaye anaweza akawawezesha wazungu na kuwaimbisha Kiswahili. Romy Jons mpe anasema Moyo Brothers wako umuhimu wake watakuja kuona tu tena soon, hata sio mbali. Anaitwa King of Soil Fashion ambaye amedondoka kwenye comment section kwenye Instagram account ya Diamond Platnumz na kuweza kutoa maoni yake ambayo yamepokelewa kwa maoni tofauti tofauti na wadau mbalimbali. Oya, umepokeaje hii tag ya Diamond Platnumz kukata tamaa kabisa na kama ametangaza kutokuwasaidia tena wasanii wachanga? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na